Kwanza kabisa serikali tunaunga mkono sana jitihada za vijana wengi ambao hivi sasa wameamua kujiajiri wenyewe, ambako tunashirikiana hivi sasa na vyuo vya VETA na Don Bosco, ambako vijana wengi waliopata ujuzi ule wamejiajiri na kuajiri vijana wengine. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo tunafanya ni kuwajengea vijana wetu ujuzi, uwezo mkubwa wa kuweza kusimama wenyewe. Lakini pia eneo lingine ambalo tunalifanya katika kusaidia vijana ambao wameamua kujiajiri ni katika usimamizi wa sera na taratibu mbalimbali za serikali ambazo zimewekwa, mojawapo ikiwa ni kwamba hivi sasa tunatekeleza ule maagizo ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya kutaka kila halmashauri nchi nzima kutenga asilimia 30 ya manunuzi yake ya ndani kwa ajili ya shughuli za vijana na wakina mama. Kwa tumeanza kuweka msisitizo mkubwa na halmashauri nyingi zimeanza kuitikia wito hivi sasa, ujenzi wa vyumba vya madarasa, vyoo, lakini vile vile utengenezaji wa madawati unafanyika kwa force account hivi sasa, na vikundi vya vijana wengi wananufaika na wale ambao wamejiajiri. Lakini pia tatu, tunawawezesha kupitia mifuko yetu ya uwezeshaji vijana, hasa kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ambalo liko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Tunaratibu mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa lengo la kuwajengea mitaji vijana wengi ambao sasa hivi kupitia mitaji hiyo wengi wameweza kusimama kwa miguu yao wenyewe. Kwa hiyo kama serikali tunaona kabisa kwamba kuna haja na kuna tija kuendelea kuwasaidia vijana wengi ambao wamefanya maamuzi haya kujiajiri wenyewe, na tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana. Napenda tu nirudie tena kwamba ni msimamo wa serikali kwamba kila mwajiri ambaye anaingiza wageni hapa nchini wahakikishe wanafanya hivyo kwa mujibu wa sheria namba 1 mwaka 2015 ambayo inataka mgeni yule arithishe ujuzi kwa Mtanzania ili mwisho wa siku Mtanzania aweze kurithi nafasi hiyo. Vinginevyo, kwa wale wote ambao walisimamia hili, tutaendelea kufanya ukaguzi kuhakikisha kwamba tunawachukulia hatua na mwisho wa siku hatutauisha tena vibali vyao vya kazi ili tuwape nafasi Watanzania wengi kuzishika hizi nafasi. Kwa sababu hivi sasa kumekuwa na udanganyifu mkubwa miongoni mwa baadhi ya waajiri ambao sio waaminifu, wanaleta wageni lakini mwisho wa siku hawasimamii matakwa ya sheria ya kumtaka mgeni yule aweze kurithisha ujuzi kwa Mtanzania. Na ndio maana tumeona hapa leo katika kampuni ya Tata mpango waliokuja nao ni mpango mzuri wa ujuzi na baadaye pia aweze kushika nafasi ambayo itashikwa na wageni. Kwa katika eneo la vibali vya kazi, nataka tu niwaambie Watanzania hasa waajiri kwamba wahakikishe wanaisoma sheria vizuri na wanapita katika masharti ya sheria. Vinginevyo hatutaweza kuruhusu kwamba zile kazi ambazo zinafanywa na wageni ambazo Watanzania wanaweza kuzifanya tukaruhusu wageni waendelee kuzifanya. Tumekubaliana kwamba ianze kupita katika gereji nyingi za hapa katika mkoa wa Dar es Salaam kuwafundisha mafundi wengi kutengeneza gari aina ya Tata ambayo itasaidia pia kuwajengea ujuzi wa ziada wa kutengeneza gari hizi. Kwa hiyo tunatengeneza sasa makubaliano na uongozi wa Tata ili kufanya programu hii iwe ni endelevu, iwafikie mafundi wengi hapa Dar es Salaam wajifunze kutengeneza gari hizi. Kwa hiyo ni gari ambayo italeta matokeo chanya sana katika eneo hili la mafundi.